Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Bora Just and mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo kutoka Wasafi, hapa tunamzungumzia bidada Zuchu bana, kufunguka mwanzo mwisho juu hiki ambacho kinaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond bana kuachia video remix ya ngoma ya Komasava kumshirikisha msanii kutoka Marekani. Hapa tunamzungumzia mzee mzima Jason Derulo bana. Ni mara ya kwanza bidada Zuchu kuzungumzia video ya Komasava ya mzee mzima Diamond, kwa sababu tokea Diamond bana ameachia hii Komasava, bidada Zuchu bana amekuwa kimya muda mrefu sana bila kuzungumza chochote, bila kufanya promotion kwenye hii nyimbo ya mzee mzima Diamond video yake. Amekaa kimya tu na watu kuanza kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Diamond. Mbona Zuchu amekuwa kimya sana tokea Diamond ameachia video ya Komasava remix akimshirikisha mzee mzima Jason Derulo? Mbona kipindi kile ambacho Diamond ameachia audio ya Komasava, Zuchu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa akimpromote sana Diamond na kumsifia kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Sasa kwa nini video Zuchu amekaa kimya? Na kabla Diamond hajaachia hii video, nikukumbushe tu kidogo mpenzi fan wetu Bio Media kwamba bidada Zuchu bana aliamua kufuta picha zote pamoja na video clip ambazo alipiga na mzee mzima Diamond, na wengi kuzungumza mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini Zuchu aliamua kufuta picha pamoja na video clip ambazo alipiga na mzee mzima Diamond huko Instagram? Kuna nini ambacho kinaendelea? Na watu kuzungumza kusema kwamba huenda ikawa labda Diamond bwana kuna kitu ambacho amemuuzi Zuchu, na wengi walizungumza kusema kwamba labda kile ambacho alikizungumza bidada Mange Kimambi kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya kituo cha habari huko Marekani, na kupitia ukurasa wake wa Twitter alisikika Mange Kimambi akizungumza kusema kwamba Zuchu bwana amekuwa akijikomba komba na kujipendekeza tu kwa mzee mzima Diamond. Kweli ni kwamba Diamond bwana ampendi Zuchu, ndio maana Diamond kila mataifa ambayo amekuwa akizunguka kuipromote Komasava ameonekana akiwa na walembo wengine. Kwa hiyo kitu cha Mange Kimambi kuzungumza kauli kama hiyo huenda kwa labda kilimchukiza Zuchu kupitia hiki ambacho amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, ameamua kufuta picha pamoja na video clip zote ambazo alishawahi kupiga na mzee mzima Diamond. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea, na wengi kusema kwamba huenda kwa labda Zuchu hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya yeye kufuta picha zote, kwa maana kwamba kuonekana kwamba kile ambacho amekivujisha Mange Kimambi Diamond huenda kalaba alikifanya kweli, na ndio maana Zuchu bana amemind. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Diamond aishi kuzungumza kusema kwamba Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao wana hasira mno, kwa sababu Zuchu amekuwa akimpenda sana Diamond, na kila Diamond ambacho anakifanya ikionekana kwamba yupo karibu na wanawake basi anakuwa akipata mateso kwa mwanadada Zuchu, kwa kwamba Zuchu huwa anavunja vitu vya ndani, Zuchu alishawahi kupasua simu ya Diamond na mambo mengi sana ambayo Diamond pia alishawahi kuyazungumza. Kwa hiyo hata mashabiki nao pia wameunga mkono kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi, ndio huenda kilimfanya Zuchu bana atengeneze mazingira ya kufuta video zote pamoja na picha ambazo alishawahi kupiga na mzee mzima Diamond. Sasa tokea Diamond bwana achie hii video ya Komasava bwana akimshirikisha Jason Derulo, hatukuona support yoyote kutoka kwa mwanadada Zuchu kupost kupitia ukurasa wake Instagram kuzungumza chochote, japokuwa hii ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuja viral sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu kuzungumzia kusema kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambazo Diamond bwana ameweza kufanya, kwa maana kwamba hakuna nyimbo ambayo Diamond alishawahi kuitoa ikaenda viral kama hii nyimbo ambayo ameitoa ya Komasava, na kila mtu duniani amekuwa akitamani kufanya remix na mzee mzima Diamond kulingana na ukubwa wa hii nyimbo ya Diamond. Na Diamond ukweli ni kwamba amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata jina kubwa sana tokea achie hii video yake ya Komasava. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli watu wamekuwa wakishangaa sana kwa nini Zuchu amekuwa kimya bila kutengeneza mazingira kumsupport bwana mkubwa Diamond, hata kuposti basi viclip vya hii nyimbo. Kwa hiyo watu wamezungumza mambo mengi sana, na wengi baada ya kuzungumza hayo bana, bidada Zuchu leo kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story ameamua kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakizungumzia hili swala la yeye kutoposti nyimbo ya Diamond na kusema kwamba sikuposti nyimbo ya Diamond kwa maana kwamba hii nyimbo kabla Diamond hajaishuti alikuja kwangu akapiga magoti kuniambia kwamba nimbariki ili aweze kuiachia hii nyimbo ya video ya Komasava Remix akimshirikisha Jason Derulo, na mimi nilimpa baraka zote. Kwa hiyo hakuna haja ya mimi kuanza kuposti video ya Diamond wakati tayari nilishampa baraka. Kwa hiyo huu kubwa ambao mnauona wa hii nyimbo umetoka mikononi mwangu, kwa maana kwamba bila mimi kumbariki Diamond, bila mimi kumpa nguvu Diamond ya kuweza kuiachia hii video ya Komasava isingeweza kuwa kubwa kama hivi ambavyo imekuwa. Na sio tu video, wakati ameandaa audio tulikuwa wote, na mimi nilimbariki nikamwambia kwamba Diamond, hii nyimbo lazima itaenda na itasikika dunia nzima, kwa maana kwamba nyimbo zako zote ambazo umetoa, hii ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitakupa umaarufu mkubwa zaidi. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Zuchu kuonekana kwamba yeye ndio sababu ambayo imefanya Diamond aweze kuachia hii video remix ya Komasava iweze kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Zuchu bana kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba kumbe ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania Sana bidada Zuchu kwa sababu Zuchu huwa anampa baraka bwana mkubwa Diamond ili aweze kufanya makubwa. Ndio maana Diamond tokea karibu na mwanadada Zuchu jina lake limeendelea kuwa kubwa sana. Mashabiki wameunga mkono hiki ambacho amekizungumza bidada Zuchu na kusema kwamba ni kweli bwana, ndio maana Diamond akuachi. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho amekizungumza, lakini mashabiki wengine wamezungumza kusema kwamba Zuchu bwana amekuwa akiendelea tu kujikomba komba kwa Diamond. Kweli ni kwamba hana baraka yoyote ambayo amempa Diamond. Diamond hiki ambacho amekifanya anakifanya kulingana na effort na ukubwa aliokuwa nao. Kwa hiyo Zuchu yeye anaamua tu kupitia upepo wa Diamond, huenda kalaba kwa vile anataka kuachia hii albamu yake, ndio maana ameamua kuanza kulizungumzia, lakini ukweli ni kwamba yeye na Diamond mpaka hivi sasa bana mazungumzo hayapo mazuri, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond kuna ugomvi ambao unaendelea, ila wameamua tu kukaa kimya, wasiwape faida watu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu walisha kuzungumza kusema kwamba hawataweza kugombana tena. Kwa hiyo huu ugomvi huenda kalaba wanaona aibu kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki watawazungumzia kusema kwamba si mlituambia kwamba hamtagombana tena. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza Zuchu kusema kwamba hii video remix ya Komasava ambayo Diamond amemshirikisha mzee mzima Jason Derulo kutoka Marekani, Zuchu alimpa baraka Diamond na kumwambia kwamba hii ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitatrend sana na zitampa jina kubwa sana mzee mzima Diamond, na ndio hiki ambacho kinaonekana na wengi kuzungumza mambo mengi kulingana na hiki ambacho amekizungumza bidada Zuchu. Bana, nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza Zuchu kusema kwamba yeye ndo amembariki Diamond ili kuipa ukubwa hii Komasava? Anasema kwamba hii kauli ambayo amezungumza Zuchu kupitia ukurasa wake Instagram upande wa Insta story, unaona kwamba kuna ukweli wowote ambao mwanadada Zuchu ameuweka hapa ndani kuonekana kwamba yeye ndo ameupa ukubwa huu wimbo wa mzee mzima Diamond julikana kwa jina la Komasava, au anajitafutia trending tu kwa maana kwamba ametutambulisha kwamba ataachia albamu yake ya kwanza akiwa hapo Wasafi? Hem, drop ya comment juu hiki ambacho nikusogezea. Una nini cha kuzungumza? Unakubaliana na kauli ya Zuchu au unakubaliana na ile kauli ya mashabiki kusema kwamba Zuchu na Diamond hivi sasa hawana mazungumzo mazuri kwa maana kwamba wamegombana, ila wanashindwa kuambia watu kwa mitandao ya kijamii kwamba wana ugomvi kwa sababu walisha kuzungumza kusema kwamba hawataweza kugombana? Hem, drop ya comment hapo chini, tutakutana next video juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Na kushukuru kwa kunipa time yako tokea nimeanza bado kufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo mwingine kale ambako na trend hapo Bio Media. Baki nasi for more update.